Okay, bado mwandishi anaendelea kukusanya taarifa kutoka kwa bibie Hadija. Hasa raundi hii bibi Hadija anamkabidhi picha. Hiyo picha bana inaelezea sehemu ambako bibie Siham pamoja na mwanae Basma walienda mji mwingine. Hasa huko kwenye mji mwingine alikutana na huyu bwana mzee. Huyu bwana mzee bana alikuwa mpendi kabisa bibie Basma. Hasa mwisho wa siku mama mtu Siham ilibidi sasa aandae vikorokoro vyake vyote na ampelekee mwanae zawadi ya ndege, lakini mama mtu alimwambia mwanae Basma kwamba raundi hii nataka nisafiri, kisha akamwacha mwanae Basma peke yake, lakini yule mzee alikuwa anashuhudia ile agana yote nzima. Hasa baada ya mama mtu kusafiri kwenda mbali sana, siku moja ilibidi ampigie mwanae Basma na kumjulia hali, lakini mtoto mtu Basma alianza kulia na kumwambia, mama, nimekukumbuka sana, natumai huko ulipo uko salama mama yangu. Mama, siwezi bila wewe. Yaani yale maneno fulani hivi ya mama pamoja na mtoto mtu, yaani maneno yalifanya mama atokwe na machozi pamoja na mtoto mtu atokwe na machozi, kwani alikuwa ni maneno mazito sana. Mwisho wa siku bibi Basma alibaki akiendelea kutokwa na machozi. Sasa baada ya kurudi mama mtu kule alipo, siku moja bibi anaenda kazini na mkuta mwanae amejifunga kwenye kabati, kisha akaanza kumwashia moto huyu mzee. Huyu mshikaji akamwambia, sikiliza wewe, nimekuwa hauna mamlaka ndani ya nyumba. Kisha mwisho wa siku yule mzee ilibidi aondoke amwache yule bwana. Sasa siku nyingine tena huyu mama akiwa kazini alipata kuja kuambia na huyu mama kwamba mwanae kule hali sio nzuri. Akarudi nyumbani kuta mwanae ana michubuko chubuko. Akaanza kumuuliza huyu mzee, umefanya nini mwanangu? Akamwambia tulikuwa tunacheza tu mchezo wa kujificha ficha, mwisho wa siku yaani juu juu tu. Mwisho wa siku bibi akaona kuna skafu, inaonekana ile skafu mtoto wake alikabwa nao. Sasa siku nyingine tena huyu mtoto amwambia mama, nataka niondoke, sitaki kukaa tena hapa. Ili mwanae kumkagua hivi, akamkuta mwanae ana michubuko michubuko. Mwisho wa siku mama mtu akachukua dawa nyingi nyingi na kumwekea mwanae, akamwambia sikiliza mwanangu, acha tufe tu, acha tufe. Ila mtoto mtu basi alimzuia mama yake kwamba mama, tafadhali muda bado. Mwisho wa siku sasa mama mtu anamwambia mwanangu, wewe nakupenda sana, tafadhali usinifanyie hivi. Ila mwisho wa siku bibi Basma anamwambia mama, kwa sasa mimi si tu Basma, naitwa Hala. Kwanza wewe sikutambui na kuomba uondoke. Mwisho wa siku mama yule aliondoka na kumwacha Mariam pamoja na ule mtoto wanakumbatiana. Sasa kwa upande wa pili huyu bibie alifuata huyu Mariam, alifuata huyu mama yake na Sia, huyu Sia kule upande wa baharini akamwambia ni nini ulichokifanya. Ila mwisho wa siku huyu mama anamwambia sikiza, najua sasa ushafurahi, ila lazima nitakushtaki polisi kwa ulichokifanya. Ila bibie yule Mariam akamwambia sikiliza, mimi nipo tayari kwa chochote kile unachokitaka. Ila mwisho wa siku akamwambia sikiliza, hauwezi kuwa mama, hauwezi kuwa mama bora kwa mwanangu. Kwa upande wa pili mwandishi anaamua kumpa taarifa zote alizoongea na bibi Hadija kule alipokuwepo. Mwisho wa siku katika ongea ongea ile bana akamgusia kuhusu Siam kwamba Siam ni mama bora, tafadhali nakuomba mtunzie mwanao. Ila bibi huyu Mariam akamwambia sikiliza, tayari Siam anafahamu ninapoishi na nafahamu kwamba yuko na mwana. Ila mwanae Basma au Hala amemkataa mama yake rasmi na kumwambia kwamba ataishi na mimi, natumai tena bibi Siam hatakuja kunisumbua. Hapo ndio ikawa mwisho wa maongezi yao.